Naam, najua ni wengi wanaweza kawa wanajiuliza ni kwa nini spika wa bunge Job Ndugai ameamua kuomba radhi kwa Watanzania wote, lakini pia kumwomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia mbishano ama mpishano wa kauli ambao ulikuwa ukiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii uliokuwa ukimhusisha spika huyo wa bunge kwamba amepingana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nikukumbushe tu kwamba miongoni mwa vitu vilivyosababisha ama vilivyomfanya Mheshimiwa Job Justin Ndugai kuomba radhi kwa Watanzania wote ni zile kauli za wana CCM ambazo walikuwa wanazizungumza juu yake. Lakini kabla sijakwambia nini chanzo cha yeye kuomba radhi, basi ngoja nikusikilizishe msamaha wake yeye mwenyewe leo hii alipouomba mapema na kuzungumza na waandishi wa habari akiwa jijini Dodoma. Msikilize kwanza hapa spika wa bunge Job Ndugai, then nitakuletea sababu iliyopelekea kwa nini mpaka leo hii akaamua kuomba radhi.
Nyingi, tumepata fedha nyingi mpaka sisi wenyewe tunafika mahali tunashangaa, mbona haijawahi kutokea kitu kama hiki? Kwa hiyo tumpongeze rais wetu, tumtie moyo, tuwe naye, na hata katika utekelezaji wa bajeti haijawahi kutekelezeka bajeti smoothly kama ambavyo imetekelezeka mwaka huu. Mtaona katika taarifa zetu. Huko nyuma, ndugu zangu, ilikuwa mnatengeneza bajeti, lakini mkija mwisho wa mwaka mnakuta zilizotakiwa ziende huku zimezolewa, zimepelekwa kule. Wizara fulani ilitakiwa ipate pesa, imepata asilimia 18 ya walichotakiwa wapate. Hawa ilikuwa hivi. Sio safari hii, kila kitu kimekwenda kilivyopangwa. Halafu katika mazingira hayo tena kiongozi wetu mkuu awe ndio sehemu ya kulaumiwa na watu kupitia mitandao, kupitia nini tena, wakimweka spika kuwa ndo mtoa lawama namba moja. Wakati mwingine akutukanaye hakuchagulii tusi. Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote. Katika hali kama hiyo haiwezi kutokea, haitatokea, na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Mheshimiwa Rais ndio kiongozi wetu mkuu, tumuheshimu. Peke yake hataweza, tumsaidie, kwa sababu kwa pamoja tunaweza kwenda mbali zaidi. Mtawasikia wabunge, nasema hawajaja, mtawasikia wabunge wako na rais, na sisi wote tunatekeleza sera za Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatugombani hata siku moja, lakini wapo watu ambao wangependa kupita katikati na kutusambaratisha. Watu hao washindwe na walegee. Kwa hiyo nilitaka nifafanue hilo kwa kutaka ieleweke leo na ieleweke siku zote. Kwamba nchi nzima inafurahia kwa jinsi ya mkopo huu ulivyokwenda na uwazi wake, na tunatoa wito hata mikopo inayokuja huko mbele iende kwa taratibu za namna hiyo.
Hii ni kauli ya spika wa bunge Job Justin Ndugai ambaye ameeleza wazi kabisa kwamba juzi tarehe 26 nilialikwa kwenye shughuli nikazungumza baadhi ya mambo, baadaye ikatengenezwa clip na baadhi ya watu wakataka baadhi ya maneno na mambo waka Wasilisha ujumbe nusu ambao umesababisha mjadala mkubwa katika nchi yetu. Mjadala ule umesababisha usumbufu wa hapa na pale. Nimeona tukutane pamoja na mambo mengine, niweke sawa jambo hilo lilivyokuwa. Ninyi waandishi mnaweza kufuatilia mkapata mkanda mzima. Hapakuwa na jambo la kukashfu na kudharau juhudi zozote za serikali. Serikali ni baba yetu, serikali ni mama yetu. Tunahitaji serikali na tunaiunga mkono, amesema Spika Job Ndugai leo mapema kabisa Dodoma alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari. Sasa kauli hii ya Job Justin Ndugai ya kumuomba radhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla inakuja muda mchache mara baada ya Spika Ndugai ambaye alipewa onyo kali sana na CCM mkoa wa Njombe, lakini pia na mwenyekiti wa UVCCM. Sasa kauli zao ndizo zilizopelekea. Kwa mfano, msikilize mwenyekiti wa UVCCM hapa Kenani Kihongosi, ambaye yeye pia alitoa tamko lake juu ya wale wote wanaomkashfu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumuomba Mheshimiwa Job Justin Ndugai aombe radhi.
Hapa akaja mzee Kikwete, akaja mzee Magufuli, na leo yupo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hakuna awamu ambayo kukopa fedha. Kwa nini haya makelele yaanze baada ya awamu ya sita Rais Samia kuwa madarakani? Lakini fedha ambazo zimekopwa na serikali ya awamu ya sita, iliyokopa fedha ndogo kuliko awamu zote tangu tupate uhuru wa nchi hii. Deni letu linakaribia trilioni 70. Mheshimiwa Samia amekopa trilioni 1.3. Na fedha hiyo ameiweka wazi. Watanzania mnajua inaenda kufanya shughuli gani. Madarasa nchi nzima yamejengwa. Tuna madarasa ya shule shikizi zaidi ya 3000 yamejengwa. Wanufaika na baadhi ya viongozi ambao tunawaheshimu, viongozi wakubwa katika serikali hii, wameenda mbali, wanakosoa na kuona kwamba mikopo hii haina tija. Sasa
Hii ni kauli ya Kihongosi, lakini wao CCM mkoa wa Njombe nao walizungumza haya.
Ulinzi na usalama kwenye nchi. Unamzungumzia rais, unamzungumzia raia namba moja. Unapomzungumzia rais lazima uwe na adabu. Tunajua kuna kikundi ambacho kiko na Mheshimiwa Ndugai. Kikundi hiki hakijaridhika Samia kuwa rais. Rais Samia urais hajauchukua nyumbani. Samia urais amepewa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bado sisi kama Watanzania tunasema hatuna rais mwingine 2025. Tunaondoka na Mama Samia. Kama wana vikao vya vichakani, uroho wa madaraka, nataka niwaambie Watanzania wana akili. Mama Samia sio mwizi. Mama Samia sio jambazi. Mama Samia ana hofu ya Mungu. Ndio maana kila mkopo unaokuja anauweka wazi. Serikali ngapi huko nyuma zimekopa na Watanzania tulikuwa tujui? Serikali ngapi huko nyuma zilikopa chama tulikuwa tujui? Leo mama kila anachofanya anaweka wazi. Ndugai analeta kelele. Kwenye bunge lililopita yeye alikuwa spika wa bunge. Serikali imekopa vingapi huko nje na viko kimya, hakuna anayejua. Alitamka, alisema chochote? Aliinuka akasema kwa nini? Kwa nini leo tumuunge mkono Mama Samia? Na nasema Ndugai, badilika. Kama una hoja, Ndugai, wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia ndio mwenyekiti. Kwa nini usipeleke hizo hoja kule kwenye vikao mkachakata kwa manufaa ya nchi yetu? Wewe ni spika, ni kiongozi wa muhimili wa serikali. Kama una hoja, kwa nini usipeleke hoja zako? Wewe una room kubwa kabisa ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini unaita media, unakwenda kuongea, unatafuta umaarufu wa nini? Huwezi kuwa rais wa nchi wewe wala rafiki yako. Rais wetu sisi wa Tanzania, wana Njombe, Wazanzibari, tunasema rais 2025 ni Mama Samia, hakuna rais mwingine. Na tunasema uwe na adabu, narudia, Job Ndugai, uwe na adabu, vinginevyo tutakuwajibisha. Na ninawaomba wabunge mumwangalia sana huyu spika wenu. Ameingia kwenye uspika mara mbili kwa kubebwa, hakuna asiyejua. Na tunajua jinsi ulivyoingia, ulivyomuondoa Makinda, tunajua ulimfanyia nini Makinda mpaka yuko nje, tunajua.
Nasema nimejitoa kwa niaba ya Watanzania. Umezoea wanao kusema ukweli unapiga viboko. Ulimpiga viboko mgombea mwenzako kule Kongwa. Sasa mimi ni mpigaji mwenzako. Kama unataka kupiga njoo Njombe utakutana na mimi. Lakini uwe na adabu na ujue Watanzania tumekuheshimu, tumekupa bunge, linda heshima ambayo umepewa. Umetibiwa kwa bilioni 2 fedha za Watanzania. Na inawezekana hujapona ndio maana unaropoka ropoka. Sasa nimuombe pia Mama Samia ajaribu kutafuta madaktari wamchunguze Mheshimiwa Spika, inawezekana akili yake bado imeluzi. Aende tena huko India wakamcheki hicho kichwa kama kiko sawa sawa. Lakini pamoja na hiyo unaendesha bunge kibabe brother. Bunge hatuendeshi hivyo, jirekebishe. Kwa sababu umeanza na sisi tukwambie bunge unaliendesha kibabe unapotaka wewe mgogo. Hilo bunge sio la wagogo, bunge la Watanzania. Fuata kanuni. Lakini humo bungeni una wabunge wasio na vyama. Kuna wabunge hapo unakaa nao hawana chama, umewatoa wapi? Katiba ya nchi inasemaje? Huna uwezo wa kuwa spika bwana wewe.
Hiyo ni kauli ya katibu na uenezi wa chama wa huko Njombe, na hizi ni sababu ambazo zimepelekea Job Yustine Ndugai kutumia busara na uongozi kuomba radhi kwa nchi. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakie usikilizaji mwema na ufuatiliaji mwema wa podcast zetu. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Ciao.